Ambaye alikuwa gavana wa pili wa Nairobi, Mike Mbuvi Sonko. Wapi makofi ya Sonko?
Haya, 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 haya. Nairobi eh? Nairobi ya. Vijana eh? Vijana. Wamama eh? Wamama. Hebu tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kule juu, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi sitaki kuongea mambo mingi sababu mnajua Nairobi iko na wenyewe siku hizi, si ndio? Lakini kabla niendelee, huu mwezi wa August ni mwezi wa kitofauti kwa historia ya Kenya. Mimi nasikia hapa kina Kimani Ichung'wah wakiongea mambo ya vile kina JM Kariuki wameuawa. Mimi naona watu tukikiwa na sikukuu ya Kenyatta Day kusherehekea vile hayati marehemu Jomo Kenyatta alituacha. Naona tuko na Moi Day. Naona wakati wa tarehe ile Mheshimiwa Kenneth Matiba alizikwa, watu wanaenda kuweka maua. Lakini mimi nataka kuwakumbusha Wakenya, tarehe 1 Agosti babu yetu Raila Amolo Odinga alijaribu kupindua serikali ya Mzee Moi, na mwezi wa Agosti Wakenya wengi Nairobi, zaidi ya Wakenya 10,000 walipoteza maisha yao. Mimi nawaomba Wakenya wote wale wako hapa, wale walituangalia kwa runinga nyumbani na wale wako Kasarani kwa mkutano wa kuzimia, mutoe kofia tunyamaze kwa dakika moja kwa sababu ya wale Wakenya walipoteza maisha yao mwezi wa Agosti. Asanteni sana. Ya pili ile ningependa kusema, nyinyi nyote mliona dhuluma ambayo tulifanyiwa hapa Nairobi County. Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Wale wakubwa serikalini walikuwa wananiita pale State House wakiniambia tunataka vijiji vya Nairobi kuanzia Ruai, Kariobangi, Kibera, Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben, zote zianze kubomolewa polepole. Mimi nikasema, Mheshimiwa Rais, na kuheshimu, hawa maskini ndio walitusaidia sisi kukusaidia wewe kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Nikasema mimi siwezi kupiga wananchi wale wametuweka kwa viti. Tulienda kwa mikutano zaidi ya 20, bado nikikataa. Wakasema huyu ni kichwa maji, wacha tumchoree. Wakanichorea. Mkaona yale ambayo yalifanyika. Wakaanza kuonea wana vijiji. Ukienda Mukuru kwa Njenga leo, watu wale walikuwa wanaishi hapo wakiita nyumbani kwao, leo wanaishi kwa makaratasi, kwa manailon. Ukienda Kariobangi, watu wakapigwa kama wanyama wakatolewa. Kuna watu walidhulumiwa bure. Watu wale tuliandika kazi kuang'arisha jiji, kina mama na vijana wakafutwa kazi sababu yangu. Yule gavana Mbonoko alipoapishwa, badala asaidie maskini, akaanza kufanya kazi na system na deep state. Wananchi wasiokuwa na hatia mkateswa. Mimi nimezoea kusamea, na juzi nilikuwa na rafiki yangu, mliniona na rafiki yangu Mheshimiwa Rais. Mimi sina ubaya na yeye. Mimi namtakia Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu anapoenda kustaafu. Mwenyezi Mungu atawalipia, atatulipia. Na yale mateso bado hawa viongozi wote mnawaona hapa ndio walisaidia hii nchi Kuendelea. Si mnaona mheshimiwa, mimi simuiti deputy president, mimi namuita rais wa tano anayengoja kuapishwa, na hakuna lolote. Huyu ni rais anayengoja kuapishwa na hakuna lolote. Mnaona ile mateso alifanyiwa, mnaona wakina Murkomen ile mateso walifanyiwa, kina Duale ile mateso walifanyiwa. Kila mtu hapa mnaona hapa ako na huzuni. Walitutesa sana. Kama mimi niliitwa terrorist, nikazungushwa kwa kila police station, lakini haya yote tumemwachia Mwenyezi Mungu. Tunamtakia Rais wa Jamhuri ya Kenya maisha marefu anapoenda nyumbani. Mimi nasema hivi, watu wa Nairobi, haya mateso, haya majonzi ambayo tumefanyiwa, ndugu yangu Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka juzi alitumiwa kusema ati wananchi wa Nairobi mlinikataa, hamunitaki tena. Ni ukweli ya maneno? Ni ukweli ya maneno? Sasa ndugu yangu Kalonzo, yeye ni mjomba yangu, sitaongea ubaya wake. Akaniweka box, akanipeleka kule Mombasani, akaambiwa poteza huyu Sonko huko. Kufika huko tena, Kalonzo akawa ananibembeleza nipotee kwa serikali vile yeye amepotea. Nikazama kidogo, lakini walipoendelea na mateso, huyu muungwana mnamwona hapa, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya anayengoja kuapishwa, akasema sasa hapana, this is too much. Rais wa tano akasema this is too much, Sonko, njoo pande hii tutengeneze serikali. Huyu muungwana akanifuta machozi kwa niaba yenu. Si mnajua mimi ndio Sonko wa masonko duniani, na mimi ndio mtetezi wa wanyonge duniani. Huyu hasla wa mahasla akaniambia Sonko njoo, akanifuta machozi kwa niaba yenu na watu wa Mombasa wale walikuwa washaamua kuniweka kama gavana wa pili. Huyu muungwana tukaanza kutembea na yeye na rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Mimi ningependa kusema pole kwa sababu Kalonzo ndo alinipoteza. Wewe ni mtu wa maana sana. Mwenye anakukosea wewe hajui nini anafanya. Kwa hivyo mimi leo, wananchi wa Nairobi nanielewa sana, na mnaelewa ile safari tulitembea pamoja, ile mambo leo kule Mukuru kwa Njenga hawana makao. Mkifanya makosa, vijana tulia, tuelewane. Mkifanya makosa kupigia kura serikali ya kuzimia, basi mjue maskini wote Nairobi wataendelea kubomolewa. Mimi ndo naelewa hii maneno, mimi ndo naelewa hiyo siri ya serikali, mimi ndo niliona hiyo barua vile inasema. Kwa hivyo mimi nawaomba tafadhalini, watu wa Nairobi, mimi nawanyenyekea, nawaomba kwa sababu ya ile mateso ambayo tumefanyiwa ndani ya hii serikali, kwa sababu ya kukomboa maskini wa Nairobi na Kenya mzima, kwa sababu tulipe wale wa mama kule waliobomolewa, lazima tarehe 9 mwezi wa 8 tuhakikishe William Samoei Ruto anakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Watu wangapi wanakubaliana na mimi? Hebu nione kwa mkono. Mheshimiwa Sakaja, wewe pia unapenda wananchi, tafadhali na kuomba tarehe 9 ukishabeba Biblia, tarehe 9 rais wa tano akibeba Biblia, wale wananchi wote wa Nairobi wamebomolewa, muwalipe pesa yao kulingana na katiba ya Kenya vile inasema.
Kila nathenga niwe manthaa.
Na kama kuna mradi wa maendeleo utaendelea Nairobi, kama tutaendelea na affordable housing Nairobi, Article 40 sub-article 4 of the Kenyan Constitution inasema serikali yoyote ile ikitaka kufanya maendeleo mahali, whether kuna squatter ama kuna watu aina gani ama maskini aina gani, whether una title ama hauna, lazima ulipwe fidia ndio utoke ile mahali. Sio wananchi kupigwa kama wanyama. Hiyo tumekataa. Tunakubaliana hiyo watu wa Nairobi? Kwa hivyo mimi nawapenda sana vile mnavyonipenda, lakini mjue mimi siko kwa ballot ya Nairobi. Ndugu yangu Sakaja ndio ako kwa ballot ya Nairobi. Mimi naomba huyu Sakaja mumsaidie akuwe governor wa Nairobi. Mtamsaidia?
Ila nathenga niwe
Mtamsaidia?
Nasya.
Haya, mimi bado naomba, mimi naomba kwa ile heshima mnanipatia na nawapatia, huyu Senator Bishop Margaret Wanjiru mtamsaidia? Naomba mumsaidie. Sawa sawa. Huyu mrembo wetu Mama Msupa, Mama County, kwa zile shida tumepitia pamoja Nairobi, ile machozi tumelia pamoja Nairobi, naomba tafadhalini musaidie Millicent Omanga akuwe the next women rep wa Nairobi. Huyu ndugu yangu wa starehe, si mnamjua Saimo? Mnamjua Saimo? Naomba kura ya Samuel Mbugua Nairobi. Na wabunge wote wa Nairobi ambao wamekaa hapa, naomba tafadhalini tarehe 9 muweze kuwakumbuka. Haya, Lilian Biria nako wapi? Haya, sawa sawa, mimi nimeombea kura candidates wote wa UD. Haya, sababu ya wakati na rais wetu wa tano bado kuna mahali anaenda. Mnamjua huyu? Wapi kura ya Nto? Asanteni sana. Haya, oh. Haya, Kamkunji wana kwa hapa. Asanteni sana. Kwa hivyo mimi naomba ya mwisho, ya mwisho, sawa sawa. Haya, serikali pia kura yako iko hapo ndani. Oh, jenerali wapi? Jenerali Nixon. Haya. Si mnajua huyu kijana huyu jenerali? Huyu jenerali pia amepigwa, ameteswa, amelia vile mimi na William Samoei Ruto tumelia. Tafadhalini, tarehe 9 mtufute machozi tuweze kusaidia Deputy President, rais wa tano, kuwa rais wa Kenya. Sawa sawa. Wapi kura ya jenerali? Haya, nikimalizia sasa ndio viongozi wengine waongee. Nikisema Mheshimiwa William Samoei Ruto wapi, unasema State House, State House, State House, State House kabisa. Sawa sawa. Nikisema babu yetu Kitendawili Tialala Kondele wapi, unasema Bondo, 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 kwenda kabisa. Mko tayari? Mko tayari Nairobi? Haya, Mheshimiwa William Samoei Ruto wapi? Babu wa vitendawili Raila Amolo Odinga wapi? Na mimi ningependa kusema hivi kwa niaba yenu wananchi wa Nairobi County na wale wananchi wa Mombasa County, huyu babu nimempangia retirement package yake. Nilimnunulia Probox 2017, tayari nimenunua Probox nyingine iko kwa ofisi ya jenerali ya CDF. Bado babu nimemnunulia trakta ya kwenda kulima Bondo, na bado nimemnunulia wheelbarrow ya kwenda nayo Bondo, na bado babu nitamfungulia bakery kule Bondo auza mikate, na bado babu tutamkombolea duka aweze kuuza samaki na wholesale huko. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki wananchi wa Nairobi.